Mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ameichoma moto gari aina ya Mercedes Benz aliyopewa na mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie kama zawadi miaka miwili iliyopita. So hii ni video ambayo ameishare mwenyewe kwenye akaunti yake ya TikTok, hapa akiwa anaonyesha namna ambavyo ameiteketeza kwa moto gari hii, sababu ikiwa ni kwamba anaamini alipewa gari katika madhabahu isiyo ya kimungu. So watu wengi walikuwa wanaongea sana kuhusiana na namna ambavyo Goodluck Gozbert nyota yake, watu wanaamini hivyo kwamba imepotea tangu akabidhiwe gari hili, ni kama amekuwa afanyi vizuri tena kwenye muziki wa Injili kama ambavyo ilikuwa zamani. So maneno hayo yamekuwa yakiongelewa na baadhi ya watumishi, wachungaji kwenye makanisa tofauti tofauti. Nadhani tutakuwa uliona hizo video zikisambaa mitandaoni huko. So Goodluck Gozbert baada ya hii miaka kadhaa kupita tangu apewe hili gari kama zawadi, na nakumbuka mimi pia nililipanda hili gari, alikuja nalo ofisini hapa tukapiga interview, nikaliona, nikapanda. Kwa hiyo ni gari ambalo nalifahamu vizuri. So baada ya hiki kipindi kupita, ameamua kufanya maamuzi ya kuliteketeza kwa moto.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.